ZANZIBAR inatarajia kuadhimisha Siku ya Sheria ifikapo Februari 10. Maadhimisho hayo hutoa fursa ya kujitathmini kwa utendaji kazi wa mahakama, hasa katika utoaji haki kwa wananchi. Hayo ameyasema Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya ZANZIBAR Hamisi Ramadhani Abdallah wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Tunguu.
Tumewaita hapa kwa madhumuni ya kukutangazieni kuanza kwa wiki ya sheria. Sasa wiki ya sheria ni muda wa kujitathmini, kuona kwamba sisi kama mahakama katika mwaka uliopita tumepata changamoto ipi na ipi na ipi na ipi, tumefanya kitu gani, tumepata mafanikio yepi na yepi na yepi na yepi, na nini tufanye katika kuweka mhimili wa mahakama kuwa unafanya kazi zake katika hali nzuri. Sasa katika mwaka huu wa sheria au wiki hii ya sheria na kilele chake, tumekuja na kauli mbiu ambayo kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni utawala wa sheria ndiyo msingi wa haki, amani na maendeleo katika jamii. Na kwa nini tumekuja na kauli mbiu hii? Kwa sababu tunaingia katika mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeona tuje na kauli mbiu hii ili kusisitiza kwanza utawala wa sheria ambao unamaanisha kwamba watu wote sawa mbele ya sheria na sheria ndiyo inasimama. Hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo hilo likitekelezeka, manake amani, haki itapatikana, amani na maendeleo katika jamii yatapatikana, kwa sababu haiwezekani kupatikana maendeleo katika jamii kama hakuna huo utawala wa sheria ambao tumezungumzia, hakuna haki, amani, manake maendeleo hayatopatikana. Mara nyingi hukumu zilikuwa hazipatikani hasa katika mahakama zetu, lakini sasa hivi katika mahakama za chini tumejitahidi kuhakikisha kwamba hukumu zinapatikana katika muda mfupi. Tumewapatia vishikwambi au laptop mahakimu wote na makadhi katika mahakama zetu za Unguja na Pemba ili wawe wanachapa hukumu zao wenyewe. Lakini tumeanzisha mtandao wa Zanzili ambao hukumu zote za mahakama kuu zinawekwa katika mtandao na kila mwananchi anaweza kuzisoma bila ya mashaka yoyote. Kwa hiyo wiki hii ya sheria itakuwa na matukio kadhaa katika kuiadhimisha kwake. Tukio hili la wiki ya sheria litakuwa na mambo mbalimbali, ambalo tukio moja ndio hili ambalo tumelifanya leo la kuwajulisha wananchi, waandishi wa habari kwamba mahakama sasa hivi imeanza wiki ya sheria, na kupitia kwenu, sababu sisi tunategemea sana waandishi wa habari kuwapasha wananchi habari, na kwa kweli wamekuwa wakitusaidia sana sana sana. Habari zetu za mahakama, mbali ya kitengo chetu cha habari ambacho tunacho, lakini tumekuwa tukizisoma habari za mahakama katika magazeti mbalimbali ya Zanzibar Leo na magazeti mengine, lakini tumekuwa tukizisikia habari za mahakama katika taarifa za habari, tumekuwa tukizisikia taarifa za mahakama katika vipindi vya mawio, hal kadhalika. Kwa hiyo waandishi wa habari ni mdomo wetu mkubwa sana. Bila ya nyinyi mahakama haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo nikupongezeni kwa hilo, na leo hii nawataka muwataarifu wananchi kwamba mahakama imeanza wiki ya sheria na tukio la mwanzo ni hili ambalo tumelifanya leo. Lakini jingine, tutakuwa tuna matukio kadhaa ikiwemo matukio ya usafi katika nyumba za wazee. Tutatoa elimu kwa jamii katika maeneo mbalimbali ambayo kamati imeyachagua kwenda kutoa elimu ambazo zinahusu mambo ya migogoro ya ndoa, migogoro ya ardhi, Migogoro ya makesi za udhalilishaji wa kijinsia, madawa ya kulevya na halikadhalika. Lakini vile vile tutatumia redio na TV, televisheni kutoa elimu hiyo ambayo nimehitaji. Lakini tutakuwa tuna maonyesho pale katika viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo, na maonyesho haya yatazikutanisha taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nao kazi pamoja. Kutakuwa pale kuna mahakama, sisi wenyewe mahakama tutakuwa na ofisi nini mabanda yetu pale, na tutapokea malalamiko pale na tutawaelimisha wananchi mambo kadhaa. Lakini tutakuwa tuna mahakama ya ardhi pale, tutakuwa tuna kamisheni ya wakfu na mali ya amana kwenda kuwajulisha wananchi mambo mbalimbali ambayo yanawakabili. Tumeialika ofisi ya mufti pale, tumealika taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nao kazi pamoja, au wananchi wanakwenda kuomba migogoro yao itatuliwe ili wawe pamoja katika tukio hili.
Hivyo wananchi wazitumie mahakama katika kupeleka malalamiko yao na kesi zinazowakabili ili waweze kupatiwa haki zao kwa mujibu wa sheria za nchi. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.